Na siku chache baada ya polisi mjini Kapsabet katika kaunti ya Nandi kumzuilia mwanamume mmoja anayedaiwa kwenda kwa mama mkwe na kumuua ndugu ya mkewe kutokana na mzozo wa kifamilia, familia ya mwenda zake sasa imeelezea matukio ya mauaji hayo huku wakiandaa shughuli ya mazishi. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Inasemekana Daniel Kipkorir mwenye umri wa miaka 38 amekuwa akizozana na mkewe Iska Cheruto mwenye umri wa miaka 32 kwa muda mrefu, kwamba Daniel anadaiwa kutotekeleza majukumu yake ya kinyumbani ipasavyo. Familia ya marehemu sasa inasimulia jinsi Geoffrey Kimutai alikumbana na mauti yake katika eneo la Baraton alipokuwa akijaribu kumzuia mshukiwa aliyekuwa amejihami kwa kisu akitaka kuwachukua watoto wake na mkewe ambao wamekuwa kwa wazazi wake.
Akachomoa kisu na akataka kumwendea dadangu. Dadangu kuona hivyo akafunga mlango, akajifungia ndani ya nyumba. Basi ikakuwa ni ndugu yangu ambaye yeye alikuwa na yule ndugu yangu mdogo. Akaweza sasa kung'ang'ana na ndugu yangu mkubwa, ila hali ndugu yangu anataka kumnyang'anya kisu. But wakanyang'anyana hivyo, wakajaribu kuwrestle hadi ndugu yangu akateleza. Aliteleza kwa matope. Alikuwa na slippers. I think hiyo ndio ilifanya akateleza. Kuteleza akaanguka chini wa kwanza. Yule naye mume wa sister yangu akapata kumdunga kisu ya kifua na kichwa, na kumkatakata kichwa.
Yangu alikuwa amekuja meteseka na kila siku, na wakati yeye alikuwa kufunga shule akaniambia, baba, sitarudi vile tuongee na hawa. Mtoto yangu akakuja mpaka nyumbani, nikatuma gari kukuja kuforce yeye ati twende, na sisi hatukubali aende vile kuongea na wazazi yake na pande hii. Sasa ikawa hivyo.
Na pia shemeji alijaribu kunidunga kisu pia, ambapo hata mnaweza ona hapa kwa kichwa, kama mnaweza ona, alijaribu pia kuninini, na kuna moja ilinikata hapa.
Polisi bado wanaendelea kumzuia mshukiwa huku familia ikiandaa mipango ya mazishi ya mauaji haya ambayo yamezua taharuki.
It's so sad indeed. Na tunaomba vijana, kama umekosana na bibi ama kuna issues kwa family, usiende that extent. Tafadhali.
Mwili wa mwenda zake unahifadhiwa katika makafani ya White Crescent mjini Kapsabet huku mazishi yakitarajiwa kufanyika tarehe 10 mwezi huu. Elvis Kosgei, KTN katika kaunti ya Nandi.
Bila shaka mwenzangu Elvis Kosgei amekuwa akitufuatilia taarifa hiyo na inanipatia mimi nafasi ya kupata pumziko fupi. Nikirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo, vile vile tutakuwa tukirudi katika mahakama ya ufisadi kufuatilia kesi inayofungamana na aliyekuwa gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati ambaye tayari amewasilishwa katika mahakama hiyo ya ufisadi akiwa na washukiwa wenza. Usiende mbali mtazamaji.